Lakini treni ya mizigo imeshawasili na tuliipokea na nadhani hili mnalifahamu. Lakini ukiachana na hilo, tulikuwa na ujenzi wa daraja la JPM Kigongo Busisi Mwanza, mradi ambao unagharimu zaidi ya bilioni 700. Mradi huo umeshakamilika na unatoa huduma na ulishafunguliwa miezi miwili iliyopita. Kwa mambo haya unaweza ukaona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha anasukuma ajenda kubwa ya maendeleo ili Watanzania waweze kunufaika. Kwa hiyo unapoona wingi wa watu kwenye mikutano, wananchi wanapojitokeza, vyama mbalimbali vinavutiwa na mikutano ile, ni kwa sababu kuna namna kubwa ambayo mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan anatimiza wajibu wa kuhakikisha Watanzania wanapata kile ambacho kinastahili. Lakini ukiachana na hiyo, mnaweza mkakumbuka wakati mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapozindua kampeni pale Kawe, alisema ndani ya siku 100 kuna mambo makubwa atakwenda kuyafanya, ikiwemo kuruhusu wananchi waliokuwa wanazuiliwa maiti waweze kupewa maiti bure, waende wakazike ndugu zao. Awali kulikuwa na changamoto kubwa, lakini kuna utaratibu mzuri utawekwa na serikali katika kipindi kinachokuja ili mambo haya yaweze kuisha. Lakini jambo la pili, wagonjwa wenye saratani, magonjwa yasiyoambukiza wataangaliwa kwa jicho la pekee, ni namna gani serikali itaweka vifaa tiba, itaweka miundombinu mizuri ili mwisho wa siku Watanzania waweze kutibiwa. Lakini alizungumza kwamba atatoa zaidi ya bilioni 200 kwa wafanyabiashara wadogo wa kimtaji, lakini isaidie kutengeneza ajira mpya kwa walimu ambao watakwenda kuajiriwa katika shule zetu, watoto wetu waweze kusoma na kupata ufaulu mzuri. Lakini ataenda kuajiri wahudumu wa afya katika sekta ya afya ambayo ni sekta ya kipaumbele, kwa sababu bila afya hakuna mtu anaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo haya yote mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kwenda kuyafanya ndani ya siku 100 ambazo atakuwa ofisini. Sasa mambo haya wanaona utayari wa mgombea kwamba Dr. Samia anakwenda kutekeleza, kwa sababu miaka minne iliyopita amefanya mambo makubwa ambayo yamevunja rekodi na ameweka alama kubwa ndani ya taifa letu. Lakini jambo lingine, leo tunapotazama kalenda, Oktoba 5, zimebaki takriban siku 24 kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ataanza ziara ya kampeni kanda ya Ziwa, kwa maana mikoa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mara, Kagera, kwenda kuzungumza na wananchi wa maeneo hayo, lakini kwenda kuinadi ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025 2030. Na katika mikoa hiyo mgombea atakwenda kukutana na makundi mbalimbali ya watu akielezea sera, nini chama kitakwenda kufanya na ahadi ambazo zipo ndani ya ilani zinakwenda kufanikiwa kwa namna gani. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwaalika wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwepo kule kuanzia tarehe 7 kwenda kuanza kampeni na kunadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 inayokuja. Lakini kama nilivyosema awali, kanda ya Ziwa imefanyiwa mambo mengi. Moja, kukamilika kwa daraja la Kigongo Busisi maarufu daraja la Magufuli ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 700. Lakini jambo lingine, kanda ya Ziwa kumekuwa na miradi mingi ya maji ambayo inatekelezwa ikiwemo mradi wa Ziwa Victoria ambao utakwenda kupeleka maji katika mikoa mingi, Shinyanga, Tabora, Simiyu na maeneo mengine ambapo wananchi watakwenda kupata maji safi na salama. Lakini pia kumekuwepo na ujenzi wa vivuko, ununuzi wa meli, na haya yote yamefanyika katika kanda ya Ziwa. Lakini kule wanadili zaidi na sekta ya uvuvi. Kupitia Ziwa Victoria, Dr. Samia Suluhu Hassan alipeleka ambulance boat ambayo inasaidia katika uokozi. Kama tunavyofahamu, kumekuwa na majanga yanatokea, changamoto katika uokozi, lakini serikali imeweza kununua boti ambayo ni ambulance kwa ajili ya kusaidia kuokoa wananchi na wavuvi wanaofanya shughuli katika ziwa, lakini wanaosafiri kwa kutumia usafiri wa maji. Kwa hiyo kanda ya Ziwa kuna mambo mengi, haya ni kwa uchache, lakini mengi yatazungumzwa kama ilivyoelekezwa kwenye ilani na mzungumzaji.
ni yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan atakwenda kuyakamilisha. Lakini jambo lingine ambalo mgombea wetu urais amelithamini ni kufanya kampeni za kistaarabu. Tangu kampeni zilipozinduliwa, mgombea amekuwa akisisitiza utu wa Mtanzania, kulinda, kuthamini na kuheshimu watu. Kampeni zisizo na matusi, kampeni zisizo na kejeli, kampeni zisizo na kebei, ni kampeni zenye staha, lakini kampeni ambazo zinaunganisha taifa. Amekuwa akihimiza amani, umoja, upendo na mshikamano, ambalo ni jambo kama Watanzania tunalihitaji kwa 100%. Hivyo na mimi nizidi kusisitiza na kutoa tu wito kwamba Watanzania tuna wajibu wa kulinda umoja tulio nao. Tuna wajibu wa kulinda taifa letu, tuna wajibu wa kushirikiana na serikali kuhakikisha kila mmoja anakuwa mlinzi wa amani ndani ya taifa letu. Lakini jambo lingine la kusisitiza, lazima tudumishe upendo, kuheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kuhakikisha endapo tunahisi tunaona kuna matishio, tunaona kuna changamoto, tuweze kuziwasilisha katika vyombo vinavyohusika ili tuweze kulinda umoja tulionao leo. Kwa nini tunasisitiza hivyo kama chama? Chama cha Mapinduzi kinaamini binadamu wote ni sawa. Chama cha Mapinduzi kinaamini katika utu na kazi. Chama cha Mapinduzi kinaamini amani kuna maendeleo. Hivyo kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ni kuchagua maendeleo, pili ni kuchagua amani, tatu ni kuchagua utu, nne ni kuchagua umoja, upendo na mshikamano wa taifa letu. Na chama pekee ambacho kinaweza kusimamia misingi ya amani na utulivu, chama kinachohubiri umoja, chama kinachohubiri upendo, lakini chama ambacho kimeleta maendeleo ya kweli kwa wananchi ni Chama cha Mapinduzi. Leo tukizungumzia mikopo ya vyuo vikuu imepanda kutoka 8500 mpaka 10,000, pesa ya kujikimu ambayo walikuwa wanapewa. Lakini ukienda kwenye miundombinu ya barabara, nchi nzima inajengwa. Na nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wengine wamesafiri ndani ya nchi hii, kila unapoenda unapita kwenye lami. Maana yake serikali ya CCM imetekeleza kwa kiwango kikubwa. Unatoka Dar mpaka Kigoma utatembea na lami, utatoka Iringa kwenda Mbeya kwenda Katavi utapita na lami, utatoka Dar es Salaam kwenda Tanga kwenda Arusha utapita na lami. Na nchi yetu ni kubwa, huwezi linganisha na nchi nyingine yoyote ya East Africa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani chama hiki kimejikita katika kusukuma ajenda za maendeleo. Kwa hiyo akitokea akasema hakuna kilichofanyika, unabaki unamwangalia, lakini wajibu wetu ni kuendelea kuwaelimisha, kuendelea kuwasisitiza kwamba nchi ilipotoka wakati wa baba wa taifa, amekuja Mzee Mwinyi, amekuja Mzee Mkapa, amekuja Mzee Kikwete, kaja Mzee Magufuli na leo Dr. Samia, haifanani, kwamba kila awamu ilifanya kwa kipindi chake. Kwa hiyo unakuta watu wengi kwa kuwa wamezaliwa wameona lami zipo, shule zipo, hospitali zipo, hawajui taifa limetoka wapi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kama waandishi wa habari, tuna wajibu wa kutoa elimu, lakini kurejea historia ili pia vizazi vingine vijue kwamba vilivyopo sasa vina historia kubwa. Kuna watu wengi ambao walipambana kufika hapa tulipo. Kwa hiyo jambo la mwisho nalopenda kuliomba na kulisisitiza, tuzidi kutumia kalamu zetu vizuri, waandishi wa habari, hasa katika kuijenga tulionayo, kwa sababu nchi hii ni ya kila mmoja. Sote hapa ni kwetu, tusipolinda nyumbani kwetu, endapo itatokea jambo lolote baya, wote tutakuwa ni wahanga. Lakini chini ya Chama cha Mapinduzi, chini ya serikali ya CCM, chini ya mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni imani yangu mambo yatakuwa mazuri na Watanzania wataendelea kufurahia kazi nzuri ambayo inafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan.